أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. يقول: القيام واجب في صلاة الفرض فقط. Sindio? Kisimamo ni wajib katika swala ya fardhu peke yake. Sema alqiyamu fi lfaraidhi, kusimama katika swala za faradhi, fardhun ni fardhi, biijmai lmuslimina, kwa makubaliano ya Waislamu wote, makubaliano ya ulama ya Waislamu wote kwa madhahib zote ni kwamba katika swala ya fardhi ni lazima mtu aswali akiwa qaiman.
Simama.
La tasihhu salatun, haisihi sala, la tasihhu salatu, haisihi sala min alqadir alayhi, kwa mwenye kuweza kusimama, illa bihi, isipokuwa kwa kusimama. Sah.
Sawa.
Wadalilu, na dalili yake qaulu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Sayyidina Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, kumwambia Sayyidina Imran ibn Husayn, Mwenyezi Mungu amwiradhi, salli qa'iman, salli hali ya kuwa umesimama, fa in lam tastati, usipoweza, fa qa'idan, basi sali hali ya kuwa umeketi. Fa in lam tastati, usipoweza kusali hali ya kuwa umeketi, fa in lam tastati fa ala jambin, basi sali hali ya kuwa umelala ubavu. Rawahu al-Bukhari, mpokelewa na Imam al-Bukhari katika Fathul Bari, mujallad wa pili, sahifa 587, Fathul Bari kamilan, amepokea Bukhari hadithini kamil, wa Muslim, na katika Sahih Muslim. Wa lafdhuhu, na tamko ya Sahih Muslim inasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yusabbihu ala rahilati, akisali sunna juu ya kipando chake. Yusabbihu ala rahilati, akisali sunna katika kipando chake. Qibala ayi wajhin, kuelekea uelekeo mbele, uelekeo wote, tawajaha, ambao kwamba anakuwa ameuelekea. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali sunna akiwa amepanda tena kwenye uelekeo wote, si lazima awe ameelekea qibla.
طيب.
Wayutiru alaiha, na alikuwa akisali witri pia juu ya kipando.
Kipande.
Ghaira annahu, isipokuwa yeye, la yusalli alaiha almaktuba, alikuwa haswali juu ya kipando nini fardhi, kwa sababu ni wajib kusimama ukiwa unaswali fardhi.
طيب.
Fa aujaba alaihi alqiyama, akamwajibishia yeye, yani Mtume akamwajibishia Imran bin Hussein kusimama, ma kaunihi maridhan, pamoja na kuwa ni mgonjwa, in istataa, akiweza, ndio, liannahu fardhun, kwa sababu ni fardh.
Mgonjwa.
Wa amma fi salati nafli, ama katika sala ya sunna, falaysa alqiyamu bifardhin, kisimamo sio fardhi, lianna nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, man salla qa'iman, mwenye kusali hali ya kuwa amesimama, fahuwa afdalu, basi ni bora zaidi, afdal ni bora zaidi.
Bora.
Wa man salla qa'ida, na mwenye kusali hali ya kuwa ameketi, falahu nisfu ajri alqa'imi, basi atakuwa na ujira nusu ya ujira mtu aliosimama.
Anasimama.
Wa man salla naiman, na mwenye kusali aliyekuwa amelala, ay murtajan, ina amelala ubavu, falahu nisfu ajri alqa'id, basi ana nusu ya ujira mtu aloketi.
Amelala. Alikaa.
Sah.
Sawa.
Wakana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yatanaffalu ala rahilati, akiswali juu ya kipando, wa huwa qa'idun, aliyokuwa ameketi. Fa fi al-Bukhari, katika Sahih al-Bukhari, an Sayyidina Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala, msema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli fi safari, akiswali katika safari, ala rahilati, juu ya kipando chake, haithu tawajjahat bihi, popote kinapokuwa kimeelekea naye, yumiu, akiashiria, imaan, kuashiria, salata al-lail, akiswali salatu al-lail, illa al-faraidh, isipokuwa faradhi.
Chake. Faradhi.
Wayutiru ala rahilati, na akiswali witri juu ya kipando chake, yani anaswali wakati wa rukuu anaashiria, wakati wa sujida anaashiria kwa kuinama zaidi. Sah. Wa fi al-Bukhari, na katika Bukhari aidan vile vile, an Anas bin Sirin, kutoka Anas bin Sirin. Najua aidan sababu gani mansub? Naam, najua aidan sababu gani mansub?
La.
Maf'ul mutlaq min adha idhu aidan, adha idhu aidan maf'ul mutlaq. Qal, amsema istaqbalna Anasan, tulimpokea Anas. Istaqbalna Anasan, tulimpokea Anas hina qadima min ash-Sham, wakati alipowasili kutoka Sham. Falaqinahu baini tamr, tukakutana naye katika sehemu inaitwa Ainu Tamri. Faraituhu yusalli ala himari, nikamuona asali akiwa juu ya punda. Wajhuhu min dhal janib, na uso wake ukiwa umeelekea upande huu, yani anakusudia an yasari alqibla, kushotoni mwa. Faqultu, nikanena, raaituka tusalli lighairi alqibla, kamwambia Anas, nimekuona usali aliyekuwa umeelekea upande usiokuwa qibla. Faqala, akasema, laula anni raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yafalu lam afalu, lau sikuwa mimi nilimwona mtume afanya hivi nisingefanya. Manake alimwona mtume sallallahu alayhi wa sallam yusali sunna aliyekuwa hajaelekea qibla. Qult, akiwa kwenye kipando taban, menena Maulana, wa hadha fi sunnati, na hii ni katika sunna, la fi alfardh, sio katika fardh. Ama katika fardh ni wajib an yastaqbila alqibla wa wajib an yaquma. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim, Asina ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimuona mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusalli ala himarin, anasali juu ya punda, wa huwa muwajjihun ila Khaybara, hali yakuwa ameelekea upande wa Khaybar. Khaybar ni sehemu ipo Madina kule. Wa hadha fi salati at-tatawwu aidan, na hii ni katika swala ya sunna vile vile. Wa fi sahih al-Bukhari, na katika sahih al-Bukhari, an sayyidati Aisha ummi al-mu'minin radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yusalli jalisan, alikuwa yusali alikuwa ameketi. Fayaqra, yusoma, wa huwa jalisun, alikuwa ameketi. Fa idha baqiya min qira'ati, na pindi kinapobakia katika kisomo chake, nahu min 30 wa 40 ayatan, kiasi cha aya ngapi? Aya 30 au 40. Qama, anasoma, faqara'aha, kisha akazisoma, wa huwa qa'imun, alikuwa amesimama. Ushaona? Fa idha baqiya min qira'atihi nahu min 30 au 40 ayatan qama faqara'aha wa huwa qa'imun. Tulieleza siku moja hapa kilima cha nahwu kina maana ngapi katika lugha? Na nakumbuka, la tadhakkarun, hakuna muraja, si ndio? Tulisema kilima cha nahwu kiko na zaidi ya maana 14, na taban hii tumetaja si zaidi ya mara moja wala mara mbili, kutoka tupo katika darsa ya kule mpaka huku, zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Tulieleza kilima cha nahwu kina zaidi ya maana 14, lakini maana mashuhur ni maana 4 ama 5 ambazo kwamba mshairi mmoja amezikusanya katika abiyati zake aliposema: nahawna nahwa darika ya habibi laqina nahwa alfin min raqibi wajadnahum jiyaan nahwa kilbin tamannau minka nahwan min sharibi. Nasema nahawna, nahwu ya hapa bimaana ittijah, ittajahna. Kwa nahwu ina maana ya kilima cha nahwu kina maana ya nini? Ittijah. Nahawna yani ittajahna. Nahwa darika yani jiha, bimaana nini? Jiha, yani ittajahna jihata darika, upande wa nini? Nyumba yako ya habibi. Laqina nahwa alfin min raqibi, tumekutana na miqdar. Nahwa hapa nini? Kwa maana miqdar, miqdar alfin min raqibi, yani kiasi cha walinzi 1000. Wajadnahum ji'an, tumekuta wakiwa njaa. Nahwa kalbi, mfano nini? Nahwu hapo ni maana nini? Mithl. Nahwa kalbi, nahwa kalbi mfano nini? Nahwu hapo maana nini? Mithl, sah? Tamannau minka nahwan min sharibi. Nahwu hapa ni maana nini? Nau, yani sana. Tamannau minka, tamani kutoka kwako, nahwan min sharibi, ay naw'an min sharibi, sampuli ya kinywaji. Tadhhat alfikra? Sisahau tena. Thumma yarkau, kisha yarukuu. Thumma yasjudu, kisha yasujudu. Katabta?
Naam, yafalu, yafanya hivyo fi rak'ati thaniya. Law kuntu fi makanikum lakatabtu kulla shay. Yafalu fi rak'ati thaniya, anafanya katika raka ya pili, mithla dhalika, mfano wa hilo.
Wa hilo.
Fa idha qadha salatahu, akimaliza sala yake, nadhara, anatizama. Fa in kuntu yaqdha, nikiwa niko macho, tahaddatha mai, anafanya nini? Yozungumza na mimi. Wa in kuntu naimatan, nikiwa nimelala, irtaja, anafanya nini? Analala. Qultu, nimenena, wa hadha fi nafli, hii ni katika sunna, fi qiyami layli, katika sunna ya usiku. An Sayyidina Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, kharaja, alitoka, faraa unasa, na kaona watu, yusalluna qu'udan, wanaswali hali yakuwa wameketi. Faqala, akasema, salatu alqa'idi, swala ya mtu aliyoketi, ala nisfi min salati alqa'imi, nusu ya swala ya mtu aliyosimama. Sah. Qala al-Imam al-Hafidh an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Hafidh an-Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, amma al-intisabu ay al-wuqufu, ama kusimama, almashrutu, au kwamba kuliko shartiwa, si ndio? Falmu'tabaru fihi, basi kitu chenye kuzingatiwa katika hicho kisimamo, nasbu fiqari dhahri, ni kusimamisha ule uti wa mgongo, ule uti wa mgongo ufanye nini? Unyooke. Sah. Oh. Asema amma lintisabu ay alwuqufu, ama kusimama. Amma lintisabu ay alwuqufu almashrutu, ama kisimamo kilicho shartiwa, yani ambacho kwamba kilichowekwa kwa ni sharti katika swala, si ndio? Falmu'tabaru fihi, basi ni kuzingatiwa katika hicho kisimamo, nasbu nini? Fiqari dhahri, ni kusimamisha ule uti wa mgongo, usije ukasimama aliyekuwa umejipinda. Walaisa lilqadiri, wala haifai kwa mtu mwenye kuweza, an yaqifa mailan, asimame hali ya kuwa amepondoka, si ndio? Amemili, ila ahadi janibaihi, katika moja ya pande zake mbili, si ndio? Zaidan, hali ya kuwa mwenye kuzidi Na afwan, zailan, aiyo.
Zailan.
Walaysa lilqadir an yaqifa mailan ila ahadi janibaihi zailan an sanani, zailan an sanani ay shakli alqiyami, zailan an sanani alqiyami, hali ya kuwa awe ameondoka katika ile nini shakli, katika ile namna ya kufanya nini, ya kusimama. An yaqifa ila ahadi janibaihi mailan ila ahadi janibaihi, yani mathalan mtu asimame akiwa amefanya nini, ameinama, si ndio? Zailan an sanani, au ameondoka katika ile nini shakli alqiyami, katika ile shakli ya mtu aliosimama, kwa sababu mtu kusimama lazima usimame hivi, so ikiwa umefanya hivi, maana yake itakuwa umpinda, umezidi upande moja. Wala an yaqifa munhaniyan, wala haifai asimame hali ya kuwa amefanya nini, ameinama, fi haddi rakiin, katika ule mpaka wenye kurukuu. Yani mtu akawa amesimama hivi kama alivyokuwa amerukuu, hadha aidha la yajuz, sah. Fa in lam yablugh inhinauhu, kusipofikia kule kuinama kwake. Fa in lam yablugh inhinauhu, kusipofikia kule kuinama kwake, hadda rakiin, mkomo watu wenye kurukuu. Lakini kana ilaihi aqrabu, si ndio? Akawa yuko karibu zaidi na ule mkomo watu wenye kurukuu. La tasihu salatuhu, sala yake aisihi, liannahu ghairu muntasibin, kwa sababu yeye anahesabika hajasimama, si ndio? Lakini kana akawa ilaihi, yani ila haddi rakiin aqrabu. Limadha rafana aqrabu? Naam, lakin kana ilayhi aqrabu, limadha rafana aqrabu? Naam, naam, Limadha rafa'na aqrabu, kwa nini tumerufaisha hii hatukinasibisha ama kuijulisha? Naam.
اسم كان.
Naam. Naam.
المشار إليه أقرب.
Ismu kana hiyo muakhar. Ismu kana muakhar kwa sababu habari yake ni hiyo jumla nini? Naam. Habari yake iko wapi?
لا.
Naam.
إليه.
Ilayhi, aywa. Falimadha taskutun? La taban masala kama haya si mambo ya kuulizwa mkanyamaza dakika mbili tatu, shekh. Hadha aib, ar, sah?
صحيح.
Ar alaikum. Fa in lam yablugh inhina'uhu hadda ar-raki'in, asema hapo katika hasha nambari 71, haddu ar-raki'in, mkomo au mpaka wa watu wenye kurukuu. Ai anakusudia aqallu rukui, ni ule uchache wa nini, anakafikia katika ule uchache wa kurukuu. Wa huwa nao lawinhana, lau angelinama, wa arada wad'a kaffaihi, na akataka kuweka vitanga vyake viwili, ala rukbataihi, juu ya magoti yake, lastataa, angeweza, ma'tidali khilqatihi, pamoja na kufanya kulingana umbile lake, lil'ala, kwenda juu, si ndio? Yaani kiasi ambacho kwamba angeweza anaweza kuinama hivi, si ndio? Akawa ameenda juu, lakini ikawa akitaka kuweka mikono yake inafika. Hiyo ndio haddu raki'in, yani kusudi aqallu rukuu, yani akainama kiasi sio cha ile rukuu kamila, lakini akawa ile aqallu rukuu ikawa ameinama kiasi hicho, si ndio? Ay aqallu rukuu wa huwa, na hiyo aqallu rukuu, law inhana wa arada wad'a kaffaihi, law angelinama na akataka kuweka vitanga vyake viwili, ala rukbatayhi, juu ya magoti yake, lastataa ma'tidali khilqatihi lil'ala, pamoja na kulingana nini umbile lake kwenda, yani akawa bado anaonekana kama anasimama fulani. Walau atraqa ra'sahu ay khafadahu, law angelinamisha kichwa chake, bighairi inhina'in, pasna kuinama, sahhat salatu, salaki tasihi, bila khilafin, pasna ikhtilafu yoyote, liannahu muntasibun, kwa sababu inahesabika amesimama. Yani lao mtu atakuwa na swali, akawa kichwa chake amekinamisha hivi, swala yake ni sihi, si ndio? Walau lam yaqdir ala nuhudhi, lao akawa hakuweza kufanya nini? Kusimama. Walau lam yaqdir ala nuhudhi, na lau hakuweza kusimama, illa bimuinin, isipokuwa kwa msaidizi. Thumma idha nahadha, kisha pindi akisimama, la yataadha bilqiyami, hapati maudhi yoyote kwa kule kusimama. Lazima hulisti'anatu, itamlazimu yeye kutaka msaada, imma bimutabarri'in, ima kwa mtu aliyejitolea, wa imma biujratin, ima kwa nini, kwa kumlipa mtu, kumkodisha mtu, ushaona, illa wa imma biujrati almithli, ima kwa nini, kwa kumlipa mtu ujira wa mfano wa mtu mwenye kufanya kitu kama hicho, si ndio? In wajadaha, ikiwa atafanya nini, atapata hiyo ujira. Ai in kana musiran, ikiwa ana uwezo, mustati'an, ikiwa in kana musiran mustati'an, ikiwa ni mtu ana nini, ana uwezo, anaweza kufanya hilo. Hapo tumefahamiana vizuri sana. Yani lao mtu akawa hawezi kusimama mathalan katika swala peke yake, lakini akipata mtu wa kufanya nini, wa kumsaidia kumshikilia, anaweza kufanya nini, kusimama, basi naambiwa inabidi afanye hivyo, lakini kwa sharti pia iwe ile kusimama kwa kusaidiwa pia hapati nini, hapati dhiki yoyote.
Kumsaidia.
Ukipata mtu akakusaidia bitabarru sawa, ukiweza pia kumlipa mtu akaja kusaidia pia sawa. Hadha kulluhu fil qadiri ala al-intisabi ay al-wuqufi, haya yote ni kwa mtu mwenye kuweza kusimama. Fa idha arada rukuu, akitaka kurukuu, zada fil inhinai, atazidisha katika Kuinama, in istataa, akiweza, in istataa hadha, akiweza, in istataa, akiweza. Hadha huwa sahih, hii ndio sawa. Liqauli sallallahu alayhi wasallam na
فأما العاجز الذي
liqaulihi sallallahu na hadha kullu fi ayun. Fa amma alajizu alladhi, ama mtu alioshindwa ambaye kwamba taqawwasa dhahruhu, mgongo wake umepinda. Taqawwasa dhahruhu, mgongo wake umepinda, umekuwa kama upinde ule, si ndio?
نعم.
Limaradhin, kwa sababu ya maradhi, au kibarin, au uzee. Wasara fi haddi rakiin, akaa yupo katika mkomo wenye kurukuu, katika uchache wenye kurukuu. Unajua kuna watu wanzeka, mgongo imepinda, sasa ukimwona akitembea kama amerukuu.
نعم. طيب.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Fayalzamuhu alqiyam, inamlazimia kusimama vile vile. Fa idha arada rukua, akitaka kurukuu, zada fil inhinai, atazidisha katika kuinama zaidi, in istataa, akiweza. Hadha huwa sahihi, ndio sahihi.
صحيح.
Liqauli sallallahu alaihi wasallam fi alhadithi sahih, idha amartukum, kwa sababu ya kauli ya Mtume inasema idha amartukum, pindi nikikuamrisha nyinyi, idha amartukum, pindi nikikuamrisha nyinyi, biamrin, kwa jambo lolote, fa'tu minhu, basi litekelezeni jambo hilo, mastata'tum, kiasi mwezacho. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sema rawahu al-Bukhari, imepokelewa na al-Imam al-Bukhari wa Muslim na al-Imam Muslim, wa lafdhuhu, na lafdhi yake, dharuni ma taraktukum, niacheni pale ninapokuwa nimewacha. Dharuni, niacheni, ma taraktukum, vile nilivyoacha. Yani kile nilichokuamrisheni basi kifanyeni hivyo hivyo, msidadisi dadisi. Fa innama halaka man kana qablakum, hakika wameangamia wale waliokuwa kabla yenu, bikathrati sualihim, kwa kuuliza kwao kwingi, yani maswali ya nini, ya ushindani yani. Ushaona mtu ushaambiwa hivyo anauliza tena. Bikathrati sualihim, si suali ilmi, hapana, ni maswali yale ya inadi. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mungu anaamrisheni mchinje ng'ombe, basi nyinyi ni kwenda kutafuta ng'ombe na kufanya nini? Na kuchinja. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, muombe basi Mungu atubainishie ng'ombe wenyewe ni yupi. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun
صفراء. إن بقرة لا فارض
la faridun wala bikrun awanun baina dhalika faf'alu ma tu'marun. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma lawnuha, rangi yake ni gani? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un lawnuha tasurru an-nadhirin. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun. Naam, la tahfadhuna surat al-Baqara wa hafidh
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك.
majnun. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un lawnuha tasurru an-nadhirin. Unakuja kusoma kipande kingine. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya inna al-baqara tashabaha alayna wa inna insha Allah lamuhtadun. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wala tasqi al-hartha musallamatun la shay'a fiha. Angalia maambio Mwenyezi Mungu anaamrisha mchinje ng'ombe basi. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana. Haya ndo maswali yanayozungumziwa sasa. Angalia sasa kiboko walichokuja kupatana nacho. Umekuja kupewa masharti yani ngumu ambayo kwamba lao wangetekeleza ile amri wasingeyapata. Kwa asema fa innama halaka man kana qablakum bikathrati su'alihim, wameangamia walioko kabla yenu kwa kuuliza kwingi maswali ya kishindani, ikhtilafihim ala anbiyaihim, na kwenda kwao kinyume na manabii wao. Fa idha amartukum bi shay'in, basi nikikuamrisheni na kitu, fa'tu minhu mastata'tum, basi fanyeni hicho kitu kiasi. Wa idha nahaitukum an shay'in, na pia nikikatazeni nyinyi na kitu, fada'uhu, basi kiacheni. اتضحت الفكرة يا الله.
نعم.
شيخ منصور، الموضوع واضح.
نعم. أيوه.
صلاة المريض الذي لا يستطيع، صلاة المريض الذي، صلاة ya mgonjwa ambaye kwamba Yastati'u alqiyama, anaweza kusimama, wala yaqdiru ala rukui au sujud, lakini hawezi kurukuu ama kusujudu. Kusimama anaweza, lakini ako na shida, hawezi kurukuu ama.
Kusjudu.
Sema mas'alatun muhimmatun, aya ni masala muhimu. Wayadullu qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na inajulisha kauli yake sallallahu alayhi wasallam, salli qa'iman, sali aliyakuwa umesimama, fa illam tastati, usipoweza, fa qa'idan, basi swali alikuwa umeketi. Wa qawluhu, na kauli yake, idha amartukum bi amrin, pindi nikikuamrisheni jambo, fa'tu minhu, basi lifanyeni jambo hili, mastata'tum, kiasi mwezacho. Ala anna almaridha, hizo dalili zinajulisha juu ya kwamba mgonjwa alladhi, ambaye kwamba yataatharu, anaathirika, min asujudi, kutokamana na kusujudu, au rukui au kurukuu, wa yastati'u alqiyama, lakini anaweza kusimama, la budda lahu min alqiyami, hakuna budi, lazima afanye nini? Kwa sababu tunaamrishwa kitu chochote ninachokuamrisheni fanyeni kile kiasi mnacho.
Simama. Uwezo.
Fa in taraka alqiyama, akiacha kusimama, wajalasa, na akaketi, ala kursiyin mathalan, juu ya kiti mfano, kama yafaluhu alyawma ba'dhu nnasi, kama wanavyofanya hivi leo baadhi ya watu, alladhina, ambao kwamba yashtakuna, wanashtakia, min maradhin, maradhi, fi fiqari dhahri, katika uti wa mgongo, wayusalluna jalisin, na wanaswali hali yakuwa wameketi, ma qudratihim ala alqiyami, pamoja na kuweza kwao kufanya nini?
Simama.
Kusimama. Wayanhanuna, na wanainama, lirukui, kwa ajili ya nini? Ya rukuu, wa sujudi, na sujudu. Fasalatu haulai batilatun, swala ya hawa watu ni batili, wa ghairu sahihatin, na sio sahihi. Liannahum, kwa sababu wao, taraku alqiyama, wameacha kisimama, ma qudratihim alayhi, pamoja na kuweza kwao. Fa amma rukuu, ama kurukuu, wasujud, na kusujudu, falahum an yajlisu ala kursiyin fihi, falahum, inawafalia wao, an yajlisu, waketi, ala kursiyin, juu ya nini? Juu ya kiti, fihi, yani fi rukui wa fi sujudi, katika rukuu na katika sijida. Wayanhanu alayhi, na wainame juu yake, qadra al-istitaa, kiasi cha kuweza, lialla yalhaqahum dhararun, ili isipatao madhara, fi dhalika, katika hilo. Hapo tumefahamiana vizuri sana.
Ndio.
Yani hapo inakuja kadhia ambayo kama ni kadhia muhimu sana.
Sana sana sana.
Ushaona?
Naam.
Swala za watu wanaoswali juu ya viti. Swala za watu wanaoswali juu
Juu ya viti.
ya viti. Alladhina yusalluna ala alkarasi, wanaoswali juu ya viti. Sheria inasema mtu kama anaweza kusimama, anaweza, lakini shida yake ipo katika uti wa mgongo, kurukuu na kusujudu ndo hawezi. Huna ruhusa ya kuja kuswali aliyakuwa umeketi. Huna ruhusa ya kuswali hali yakuwa umefanya nini?
Okay.
Njoo uswali hali yakuwa umefanya nini?
Umesimama.
Umesimama. Swali hali yakuwa umefanya nini?
Umesimama.
Umesimama. Ikifikia katika rukuu, keti alafu ufanye nini? Uashirie. Na vile vile ikifika katika sujudu, sheria kuinama zaidi. Lakini mtu unakuta anatembea, anasimama barabarani, akifika katika swala ameketi. Salatu hadha batil. Batil. Sala hiyo ni mbatili.
Bado.
Allahumma, isipokuwa wewe ni mtu ambaye kwamba mathalan ako na shida ya miguu, ako na shida ni hawezi kusimama, maskini ya Mungu, hawezi.
Mguu. Simama.
Sasa pia inakuja shida nyingine, inakuja unakuta mtu yeye hawezi kusimama, lakini kurukuu anaweza na kusujudu anaweza.
Rukuu na sujudu.
Sheria huyu inamwambiaje?
Rukuu na sujudu.
Namwambia asali hali ya kuwa ameketi, lakini ikifikia wakati wa kurukuu arukuu kama kawaida, na wakati wa kusujudu asujudu. Kile kitu ambacho kwamba hawezi, ambacho kwamba ni qiyam, ndio akifika kwa qiyam aketi. Yani haya mambo ni muhimu sana. Yani sio hivi tu sabaha la basi, yani mtu ana shida kidogo tayari mkuta ameketi kwenye kiti. Mbona huyu atembea barabarani? Mbona akija kwenye swala yaketi katika kiti? La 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 la. Sheria hairuhusu. Kwa hivyo lazima watu waambiwe. Salatul maridhi qa'idan, sala ya mgonjwa aliyekuwa ameketi, idha ajaza anil qiyami, pindi akishindwa kusimama, lahu ajrul qaimi, anapata ujira wa mtu aliyosimama.
Umesimama.
Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam li sayyidina Imran bin Hussein, Mtume alimwambia Sayyidina Imran bin Hussein, man salla qa'iman, mwenye kusali aliyekuwa amesimama, fahuwa afdalu, basi sala hiyo ni bora. Wa man salla qa'idan, na mwenye kusali aliyekuwa ameketi, falahu nisfu ajri alqa'imi, anakuwa na nusu ya ujira mtu Simama. Waman salla naima, na mwenye kusali aliyekuwa amelala, ay murtajan, amelala ubavu, falahu nisfu ajri alqaidi, anakuwa na nusu ya ujira wa mtu aliyoketi.
Keti.
Kati hasha anasema rawahu al-Bukhari fi sahihi, imepokelewa na Imam Bukhari katika sahihi yake. Wa lafdhatu, na tamko murtajian laysat fi hadha alhadithi, yani hili tamko murtajian halipo katika jumla ya hadithi. Inma hiya min tafsiri al-Imam al-Bukhari, hii ni katika tafsiri ya Imamu Bukhari kufasiri hii naiman rahimahullahu ta'ala.
Bukhari. Naam.
Fa innahu qala hunaka, hakika Bukhari amesema huko katika kitabu chake, aqiba hadha alhadithi, baada ya hadithi hii, naiman naim indi, kwangu mimi, murtajiun ni kwa maana ya murtaji, yani mwenye kulala ubavu, hahuna hapa. Yani Bukhari baada ya kutaja hadithi akasema hii kilma cha nini cha naim navyoona mimi hapa maana yake ni murtaji, si ndio?
Naam. Muhtaji.
Ndio maana yake hiyo umeona imewekwa katika mabano, si ndio?
Sasa.
Kwa hivyo asema hadithi hii mahmulun ala salati nafli, inachukuliwa ni kwenye swala ya sunna, lilqadir ala alqiyami, kwa mtu anayeweza kusimama, anaweza kuswali aliyokuwa ameketi. Lianna almaridha almabsura, kwa sababu mtu mgonjwa mwenye bawasiri, yahtaju, anahitajia, an yasala, aulize, an salati alfardhi, kuhusiana na swala ya faradhi, walqiyami laha, na kufanya nini, na kusimama kwa ajili ya swala ya faradhi. Katika hasha hapo anasema almabsur, ay anakusudia almusaba bimaradhi albasur, mtu aliyopatwa na ugonjwa ni bawasiri.
Basi.
Si mnajua bawasiri?
Naam.
Waka Mungu atuhifadhi Allah. Wakana Sayyidina Imran radhiallahu anhu, na alikuwa Sayyidina Imran bin Hussein, si ndio? Musaban bihi, alikuwa amepatwa na magonjwa hiyo, si ndio? Alikuwa amepatwa na magonjwa hiyo, alaysa kadhalik? Kwa hivyo asema mtu mwenye ugonjwa wa bawasiri anahitaji kuuliza kuhusiana na swala ya faradhi ni vipi, walqiyami laha, kusimama kwa ajili ya sala ya faradhi ni vipi, wa an salati nafila, kuhusiana na sala ya sunna aidan vile vile, walqiyami laha, na kusimama kwa ajili ya sala ya sunna, wa huwa yastati'u an yaquma, aliyekuwa yeye anaweza kusimama, fi salati nafli, katika swala ya sunna, wa in kana fihi maradhun, na akiwa ako na, hata kama ako na nini, na maradhi, si ndio?
Maradhi.
Ghairu thaqili, ambayo kwamba sio mazito. Wasema lianna almaridha almabsura yahtaju an yas'al an salati alfardhi walqiyam laha wa an salati an-nafli aidan walqiyam laha wa huwa yastati'u an yaquma fi salati an-nafli. Yani anauliza vipi, ni mgonjwa lakini anaweza kusimama katika swala ya sunna. Je, anaweza kukaa? In kana fi maradhun ghairu thaqil, angana maradhi ambayo kwamba sio mazito, lakini naweza kusimama vipi? Naweza kusimama. Je, nikisali nimeketi vipi? Ndio anachokusudia. Kwa fa kaulu nabii sallallahu alayhi wasallam li Imran huna, kwa hivyo kauli ya mtume kumwambia Imrani hapa, fi hadha alhadithi, katika hadithi hii mutaalliqun bin nafli, inafungamana na wa amma qawluhu lahu fi alhadithi alakhari, ama kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Imran bin Husayn katika hadithi nyingine, salli qa'iman, sali aliyekuwa amesimama, fa in lam tastati fa qa'idan, huwa fi salati alfardhi, ni katika sala jam'an baina aladilla.
Na sunna. Faradhi.
Hii ni kwa ajili ya kukusanya baina nini ya dalili.
Dalili.
Fata'ammal jayidan, peleleza hilo vizuri. Yani huku inasema man salla qa'iman fahuwa afdal wa man salla qa'idan falahu nisfu ajri qa'im. Huku inasema salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan.
Qaida.
Vipi masala haya? Ushaona? Mbona hadithi hizi hii zipo katika maudhui moja, lakini hii ina maana yake na hii iko nani? Kwa hivyo lazima tujamu baina al-adilla. Ukiona riwaya mathalan mbili zimekuja katika kitu kimoja, lakini hii ikawa inajulisha kitu kingine, hii unaona kabisa inajulisha kitu kingine, basi usulia yambaghi an najma bainahuma in amkana, ikiwezekana lazima tufanye tuzikusanye, lazima tuzitumie zote, lazima tuangalie hii imesema mulabasati zake zilikuwa ni gani, ushaona ilisemwa katika hali gani na hii ilisemwa katika hali gani. Idhan hapa inaonekana kwamba hii nyingine ni katika swala ya sunna na hii nyingine jam'an baina al-adilla, ili tuzikusanye riwaya zote tuzifanyie nini, Tuzifanyie kazi.
Faradhi. Dalili.
Fataamali jayidan. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam an-Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, katika kitabu chake Al-Majmu', yajuzu, inafaa, fi'lu nafilati, kusali sala ya sunna, qa'idan, hali yakuwa ameketi, maa alqudrati, pamoja na kuweza, ala alqiyami, kusimama, bilijmai, kwa ijmai ya wanazuoni wote. Wadaliluhu, na dalili yake, alahadithu sahihatu allati dhakarnaha, ni hadithi sahihi ambazo kwamba tumezitaja. Lakini thawabaha, tafadhal, lakini thawabu zake, yakunu nisfa thawabi alqaim, inakuwa ni nusu ya thawabu ya mtu aliyosimama. Lihadithi Imran, kwa ajili ya hadithi ya Imran bin Hussein. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asifatun ala at-takhir.
Tafadhal. Walau salla nafilata, na lau atasali sunna, qa'idan, aliyakuwa ameketi, au murtajan, au amelala ubavu, lilajzi anil qiyami, kwa sababu ya kushindwa kusimama, walqu'udi, na kuketi, fathawabu, basi thawabu zake, thawabu alqaimi, ni thawabu za mtu aliyosimama, bila khilafin, basi na ikhtilafu yote, kama fi salati alfardhi, kama ilivyo katika swala ya faradhi, qaidan, hali yakuwa amekaa, au murtajan, au aliyokuwa ameketi, lilajzi, kwa ajili ya kushindwa. Fa inna thawaba, hakika thawabu zake, thawabu alqaim, ni thawabu za mtu aliyosimama, bila khilafin, basi nani hapo tumefahamu vizuri sana.
Aiyo.
Yani ni hivi, mtu akiwa anaweza kusimama katika swala ya sunna, lakini akaswali hali yakuwa ameketi, huyu thawabu zake zinakuwa ni nusu za thawabu ya mtu aliyosimama, si ndio? Hapati kamili. Lakini mtu akiwa hawezi kusimama akaswali sunna mathalan akiwa ameketi, kwa sababu hawezi, sio kwamba ameamua, hawezi, huyu anapata ujira sawa sawa na mtu aliyo Hivyo hivyo mtu hawezi mathalan kwa maradhi au ugonjwa kuswali swala ya fardhi hali ya kuwa amesimama, akaswali hali ya kuwa ameketi, basi ujira wake anapata sasa mtu aliyosimama.
Aliyosimama.
Qultu, nimenena, nimesema, walianna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam bayana, amebainisha, fi ahaditha kathiratin, katika hadithi nyingi. Walianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume bayana, amebainisha, fi ahaditha, katika hadithi, kathiratin, nyingi, bianna Allah taala, kwa ya kwamba Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yaktubu lilmaridhi alajizi, anamwandikia mgonjwa mwenye kushindwa, an adai libada, kutekeleza ibada, ala alwajhi alladhi, katika namna ambayo kwamba yati bihi salimu, anaifanya namna hiyo mtu aliyo salama, almuafa, ambaye kwamba mwenye afya yake, ajrahu kamilan, anampa ujira wake aliyekuwa huko kamili. Min tilka la hadithi, katika hadithi hizo, hadithu Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari, ni hadithi Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha maridha al-abdu, pindi akigonjeka mja, au safara, au akawa amesafiri, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu, anaandikiwa yeye mfano vile alivyokuwa akifanya, muqiman, aliyekuwa ni mkazi, sahihi, akiwa mzima. Yaani mtu akiwa msafiri sana swali anapunguza, anaruhusiwa kupunguza. Kwa hivyo unapunguza, lakini unapata thawabu za mtu aliyoswali sala tamam. Mtu akiwa mgonjwa anaswali aliyekuwa ameketi, hasimami kama mtu mzima, kwa hivyo anapata thawabu zile zile. Asema wa ana Abdullah ibn Amr qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kutoka kwa Abdullah ibn Amr amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ahadin, hakuna yote, min almuslimina, katika Waislamu, yubtala, anapewa mtihani, bibalain, mtihani wote, anapewa mtihani wa balaa, fi jasadihi, katika mwili wake. Yani hakuna Muislamu yote anapewa mtihani katika mwili wake, illa amara Allahu azza wa jal, isipokuwa Mwenyezi Mungu huamrisha, alhafadhata, wahafidhi, alladhina, ambao kwamba yahfadhunahu, wanao muhifadhi. Mwenyezi Mungu huamrisha malaika wanamuhifadhi yule mtu yani alhafadha, afwan, alhafadha wale ambao kwamba wanadhibiti, si ndio? Wale waandishi wale wanaandika matendo yako. Uktubu liabdi, mwandikeni huyu mja wangu, mithla ma kana ya'malu, mfano vile alivyokuwa akifanya, wa huwa sahihun, hali ya kuwa ni mzima, maadama mahbusan, muda ukuwa amefungwa, fi withaqi, katika nini? Katika kamba zangu, yani muda ukuwa amefungika na maradhi, ndio nakusudia. Rawahu Abdurrazzaq fi al-Musannaf, hadithi imepokelewa na Abdurrazzaq katika Musannaf, wal Imam Ahmad fi al-Musnad, na Imam Ahmad bin Hanbal katika Musnad, wal Hakim fi al-Mustadrak, na Imam al-Hakim katika Mustadrak, wa huwa sahih, na hadithi ni sahih.
Wa fi riwayati Abdurrazzaq wa Ahmad bi isnadin sahih, na katika riwaya ya Imam Abdurrazzaq na Imam Ahmad kwa sanadi ambayo kama sahih, inna la abda, hakika mja, idha kana ala tariqatin hasanatin, akiwa katika njia nzuri, min alibada, kutokamana kufanya nini? Ibada. Yani mtu akiwa ana msimamo wa sawasawa anafanya ibada, thumma maridha, kisha akagonjeka, qila lilmalaki almuwakkal bihi, anaambiwa yule malaika alowakilishwa kwake, yani yule malaika alowakilishwa kuandika matendo yako, uktub lahu, mwandikie yeye, mithla amali, mfano wa amali yake, yani mfano wa matendo yake, idha kana taliqan, pindi akiwa nini? Mzima, hata utliqahu, mpaka nimwachilie, yani mwachilie katika hii ugonjwa, au akfitahu ilayya, akfitahu ilayya ay adhummahu, au nimlete kwangu mimi, yani au nimfishe, ay wa maana akfitahu maana wa isnadu hasan hadith. Taban tuanzie hapa. Qala al-Hafidh al-Mundhiri fi at-Targhib wa at-Tarhib, amesema al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri katika kitabu chake at-Targhib wa at-Tarhib, wa isnaduhu hasan, sanadi yake ni hasan. Wa maana akfitahu ilayya, maana akfitahu ilayya ay adhummahu ilayya, nimkusanye kwangu mimi, wa aqbidhahu, na nitoe roho yake, yani maana yake mpaka nitakapoichukua roho yake. Intaha, imekomeka maneno hayo biikhtisari, kwa ufupi. Wasahahu al-Hafidh al-Haythami fi al-Majma', na hadithi hii imesahihisha na Imam al-Hafidh Nuruddin al-Haythami katika kitabu chake Majma'u az-Zawaid. Wa an Sayyidina Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, idha ibtala Allahu al-abda al-muslima, pindi akimuonja Mwenyezi Mungu mja Muislamu, bibalain, na mtihani wowote, fi jasadi, katika mwili wake, qala lilmalaki, humwambia malaika masusi, uktub lahu, mwandikie huyu, saliha amalihi, matendo yake mazuri, alladhi, ambayo kwamba kana yaamalu, alikuwa akifanya akiwa mzima. Fa in shafahu, Mwenyezi Mungu akimponya, ghasalahu, humuosha, wa tahara, na akafanya kamtahirisha, yani humtahirisha na baadhi ya maasi. Wa in qabadahu, na akimfisha, akimtukua roho yake, ghafara lahu, humsamehe, si ndio? Wa rahimahu, na humrahamu. Hii ndo hii riwaya inasema jambo la Muislamu lote ni nini? Ni khairi tu. Muislamu hana baya. Rawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad, al-Imam Ahmad bin Hanbal amepokea katika Musnad, wa Abu Ya'la fi al-Musnad, na Abu Ya'la katika Musnad. Wa qala al-Hafidh al-Haythami, na amesema al-Imam al-Hafidh al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, katika kitabu chake Majma' az-Zawaid, rawahu Abu Ya'la, hadithi hiyo imepokelewa na al-Imam Abu Ya'la wa Ahmad, na al-Imam Ahmad, wa rijaluhu thiqatun, na wapokezi wake ni watu ukweli waaminiwa. Wa huwa hadithun hasanun, na hadithi hiyo ni hasan. Tuendelee ama tuishie hapo? Naam. Nukmil. Faidatun, hii ni faida. Idha kana Allahu taala, pindi akiwa Mwenyezi Mungu mtukufu, yaktubu lilmaridhi alladhi, anamwandikia mgonjwa ambaye kwamba shaqqa alayhi alqiyamu, imemuia yeye uzito kusimama, fasalla jalisan, akaswali aliyekuwa ameketi, salatahu, anamwandikia sala yake, wa huwa sahihu, na aliyekuwa ni mzima, kamilatan, yani yaktub salatahu kamilatan, anamwandikia sala yake aliyekuwa kamili, si ndio? Fa inna dhalika, hakika hilo, yaktadhi, linapelekea annahu, ya kwamba idha salla qa'iman, pindi akisali aliyekuwa amesimama, ma'al mashaqqati, pamoja na nini, na tabu, kutiba lahu, huandikiwa yeye ajrun, ujira, azyadu, zaidi ya hapo, wa aktharu, zaidi, min ajri sahih, kuliko ujira wa mtu ambaye kwamba yuko mzima. Hapa tumefahamini ibara ama vipi? Naam, yani pindi ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia mtu ambaye kwamba ni mgonjwa ameshindwa kusimama akasali aliyekuwa ameketi, anamwandikia ujira wake kama mtu aliyosimama. Sasa akijilazimisha akasimama, manake anasema anapata ujira ana zaidi. Wallahi tuishie hapa, maana jamaa hawa washaanza kuleta fujo, haitakuwa vizuri. Naam, tuishie hapa hapa inshallah. Kama mtu ana swali, ana istifsar, wallahi asif, tungemalizia hii fasl lakini yushawishuna alaina.